Wewe. Funga mlango. Mke wangu. Mke wangu. Njoo. Naomba mpe ufunguo.
Nampaje funguo ya gari langu?
Mpe ufunguo.
Slim?
Mpatie ufunguo.
Hivyo mwanamke, unataka ongee lugha gani labda ambayo utaelewa? Maana anaongea Kiswahili umuelewe. Naomba funguo.
Wewe unanielewa unielewe? Nimekuambia mpe ufunguo. Mpe.
Pole. Hivi watu wanapocheza mechi ya mpira wanategemea nini? Magoli. Na kama hauwezi kudaka, basi sio kipa, utakuwa mchezaji umepewa tu likizo.
Sikia nikwambie. Hapa ulikuja na miguu yako, ukuja na gari. Sawa? Kama ulikuja na miguu yako, naomba ondoka na miguu yako. Yaani unapokuwa na safari yako yoyote, gari yako haitaki service, haitaki nini.
Ndio uzaliwa nayo.
Sawa? Take your time. Okay? Baby, you see.
Slim. Umefikia tu kunifanyia hiki mimi wewe? Ha?
Kuna kitu gani cha ajabu hapa ambacho unakiona wewe?
Yaani gari ulionipa wewe mwenyewe kama zawadi, leo hii unamnyang'anya unampa mwanamke.
Yes, inawezekana. Kama nilikupa kama zawadi pia naweza nikakunyang'anya. Sawa?
Hivi unajua kama unatupigia kelele? Baby. Hakuna siku ulionifurahisha kama leo. Yaani najisikia kama malaika. I love you. Wewe sasa unakuja unakalia kalia viti tu, unawasha TV unaangalia, hujui kama vinachakaa. Huu ni urithi wa mwanangu bwana, unavichakaza. Sasa kitakachofuata utaziona picha baadaye.
Anaweza kujifunga kamba mwenyewe?
Maria! Jamani, mume wangu jamani. Sijafanya jamani, mume wangu jamani. Sijafanya kitu jamani, wewe dada amenipita tu hapa jamani, mimi nimekata.
Nani kampa madude na uchafu wewe?
Mimi sijui mimi niko Ha!
Wewe hapo wewe
Wewe.
Utakuja kuniua siku moja mume wangu jamani.
Pumbavu wewe. Huyu mtu wewe yuko katika hali unafanyia vitu vya pumbavu. Katili mkubwa wewe.
Jamani.
Wewe.
Mama, sasa utaniua, utaniua mume wangu.
Wewe. Sikia nikwambie. Angalia hali ya mke wangu ilivyo. Unataka kuniulia mtoto wangu aliyekuwa tumboni? Sikia nikwambie. Tumezungumzia uthamani, quality. Yaani ubora. Naomba unielewe kabla hujaongea. Sikia nikwambie. Huyu ametoka kijijini. Lakini wewe ni mtu wa pesa na kujulikana. Nani bora zaidi ya mzee? Sikia nikwambie.
Mama, sasa utaniua, utaniua mume wangu. Mama, sijamgusa jamani huyo mwanamke jamani. Haki ya Mungu tena mimi sijamgusa jamani. Wewe Maria wewe, mimi nimekugusa mimi.
Sijaumia ananiambia mpaka nirudi kwetu kijijini.
Ah, jamani. Angalia jamani hata anavyoni.
Baby. Baby.
Hello. Tafadhali, japo nisitue tu kidogo maana sina muda, nimeshachelewa.
Kunywa hii nyingine.
Sasa hii na kijiko humu ni rahisi kunywa bwana.
Hiyo nimeweka sukari. Si unajua?
Sasa sukari wewe, sasa hivi na sukari wewe. Calm down. Unajua sina muda sasa hivi nimeshachelewa sasa. Na juisi yenyewe sidhani kama nitaiweza.
Lakini mimi nataka hiyo.
Sina kubakizia utakunywa wewe. Sawa baby? Acha mimi nipige.
Mume wangu, Slim. Nini? Baby, baby. Kwani kuna tatizo gani jamani? Slim, Slim. Shasta! Shasta! Slim. Sikia, Slim. Slim, baby, baby. Slim, kwani kuna nini baby? Baby, baby. Slim, Slim, amka basi. Shasta! Shasta! Slim. Sikia, sikia basi baby, sikia. Shasta! Shasta! Slim, Slim jamani, Slim. Kweli, kweli. Slim, sikia, sikia, sikia nikwambie, Slim, Slim. Shasta, Shasta, Shasta.
Linda, nachosema kitu hiki kimoja. Kamwite. Kamwite mfio.
Mjomba, usifiche kitu, maliza kila.
Mimi nasema kwamba kila kitu.
Mimi roho yangu inaniuma, kaenda kuua mwanangu, mwanangu aenda kuniulia. Nimeathirika mie kaka, nimeathirika mie.
Na nasema kwamba tuongee kwa ufupi tu ili tuyamalize haya. Sawa, hapa kuna utaratibu ambao tulioendelea kuupanga. Itabidi tufanye kitu hiki kimoja, tusafiane nia. Hapa tunataka kitu hiki kutoka kwako. Unywe maji alioshewa mumeo ya kwanza.
Sasa mimi nitawezaje kufanya hivyo?
Ah!
Umeokoka nini wewe? Wewe umeokoka wewe? Wewe ni muuaji, sio mlokole. Mlokole gani kwa muuaji?
Uweze, uwezaje kumuua mwanangu leo na mimi wewe uweze? Kaka, sielewi, sielewi.
Eh? Mimi nasema hiki kitu kimoja. Kwa hiyo unataka kusema kwamba hili utalifanya au haulifanya?
Jamani, mimi mjomba, kama ni hivyo bora tu mnipeleke polisi kwa kweli.
Polisi utakwenda na utamaduni wetu na mila hii tuliyoipanga utaufanya.
Mjomba.
Hey, kafuata. Yaani unaongea tu kirahisi kabisa. Eti dada. Hivyo lililotokea unaliona dogo.
Kaka, mimi niseme nini? Yeye ndo kafurahi kukabisa ya maji. Mimi roho inaniuma mwana.
Nendeni. Hey. Damu ya mtu inakwenda hivi hivi. Nadhani wote tushuhudie utaratibu huu tunaofanya sasa. Haya ni maji ya marehemu Slim, osheo la kwanza ambayo aliokoshwa na kukabidhi wewe kiapo chetu unywe hayo maji ili tuende sawa na tusafiane nia. Kesho na kesho kutwa tena tusiwe Naomba iwe hivyo.
Mimi Shasta, hiki ni kitambaa ambacho amemwosha Slim mume wangu. Ninaapa sijakuua mimi baba Mungu na malaika mbinguni wanashuhudia, na kama nafsi huwa haifi, basi nafsi hiyo haifike tena baba.
Shasta, mke wangu, japokuwa nafsi yako iko katika safari kuelekea lakini ukweli uko wazi. Nachoweza kusema ni kitu kimoja: siku zote ukweli unakuwa mnafiki yuko hapa hapa katika familia na Mungu atamdhihirisha mwenyewe.
Nasema kwamba ni sawa. Rich and poor will meet together in the kingdom of God. Just like remember that it is better to keep quiet than talking back. Nasema kwamba kweli umefanya kiapo, lakini bado kiapo kinafuata kingine baada ya kifo.
Unalia nini? Unalia unafiki? Unalia nini?
Wewe unafikiri jumba kama hili unafikiri kabisa kumuua mumeo? Huyu ni muuaji, tena mnyama kabisa.
Pole sana Shasta, jipe moyo, kwani kazi ya Mungu haina makosa. Binadamu wote tulizaliwa na pia tutakufa.
Lia sana utakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Ila mimi sina budi, natakiwa nirudi ndani kwa sababu mjomba wako na mkwe wako na wifi yako hawataki nikae hapa nje, na nadhani hii ni mila na desturi zenu, lazima nirudi ndani. Ila usijali, nitakusaidia kwa hali na mali. Pole sana shemeji. Bye.
Slim baba, amka mume wangu, amka waone wanavyonifanyia ndugu zako. Amka Slim. Slim, mimi sijakuua baba, sijakuua mume wangu mimi.
Mwanamke wewe. Ina maana sisi tumekaa hapa ni vinyago. Yaani unapita pita tu unakwenda unarudi unakwenda unarudi. Hebu njoo. Umependeza kweli. Yaani umejikwatua kama unakwenda disco. Haya, tuambie safari ya wapi?
Naenda kanisa.
Haleluya. Nakwenda kanisani. Mwenzio mwenye uchungu wa kweli kabisa yuko kule ndani amelala, viungo vyote vimelegea. Hana hata uwezo kwenye nyuka, lakini wewe tandangili zurule. Mara upitie huku upitie huku. Unakwenda kanisani wewe, mumeo amelala chini hata miezi mitatu bado. Hebu naomba ufungue gari.
Lakini hii ni gari yangu.
Wewe, hebu leta ufunguo hapo. Una gari wewe, una nyumba wewe hapa. Sio wewe, sio Maria. Hamna kitu chochote kile.
Mama, sio ufunguo leta ile. Sasa basi, kuanzia sasa hivi haya magari yote na kadi zake tunazihitaji. Pia tunataka kadi ya nyumba. Alafu uangalie zile nguo ambazo kidogo zinanitosha tosha zile unipe mimi. Alafu malila kama hayo mpe mama yangu, kwa sababu humu ndani hamkuja na kitu. Si wewe wala si huyo mwenzio aliokuwa kule ndani.
Lakini wifi, mama, ni mali za mume wangu, ni halali yangu.
Nakwambia hivi, wewe hapa huna uhalali na kitu chochote kile. Vitu vyote vya kwangu mimi. Hebu nitokee kule. Ujinga gani unaosema? Hivi vyangu inanihusu. Vinakuhusu wewe hapo. Una nini wewe hapo? Kwenda kule. Mali za kwangu mimi ndo mama Slimu, ukimsikia mali zote za mtoto wangu. Mimi ndo mzazi wake na mimi ndo mlisi wake. Wewe una nini hapa? Na bado utalia sana mwaka huu. Chokola wewe. Una mali unayopata house yenyewe.
Mama, lakini nami pia huruma.
Mali zako ulisi wewe ndo nani mamake. Mali za kwangu mimi hapo.
Mama.
Nimetoka kujipima mimi mjamzito.
Hebu toka huko wewe. Wewe mweuni. Eti mimba hujipima mjamzito. Wewe unakuwa na mimba wewe? Mume wako miaka yote usizae. Leo mume wako amefariki afu dai una mimba. Mimba unapata. Anza kutoka mtoto huko. Subutu. Na mimba mchezo eh. Mwangalie bwana. Singine bwana.
Slim, mume wangu. Najua ulitamani sana siku kama ya leo, lakini Mungu hakupanga uione. Slim, mume wangu, ni mke wako mjamzito. Lakini hamna hata mmoja nimwambia ananielewa. Oh, asante Mungu. Asante Jehova Shama kwa kunifuta machozi ya muda mrefu Baba. Asante kwa kuonyesha kwamba wewe unaweza, hakuna zaidi yako, mfalme wa amani. Natamani mume wangu ungekuwepo.
Wewe. Njoo.
Mama leo wewe ni mpishi tu.
Kaa kwanza. Nilikuwa nyumbani kwako naangalia TV. Nikazima naona nimechoka. Huyo naye. Iki kinyago sio kimetoka ndani. Mama. Vipi? Eti mie na mimba kashika kijiti. Mie mimba?
Yule ana mimba?
Mjamzito.
Kumbe hisia zangu zilikuwa zinanitoka kweli mama. Umeona? Mimi nilishangaa huu urafiki yani wa huyo Davis na huyo mwanamke yani. Nilijua kuna kitu tu kitakutokea. Mama hivi ulimuona sio kwenye msiba? Eh? Je, mpaka mng'ang'anie jeneza za kino ndugu yake. Sasa nikwambie kama ana mimba ndio tiketi ya kumtoa humu ndani.
Sawa sawa.
Subiri. Shasta!
Nenda.
Shasta! Twende huko naitwa mamangu wewe. Ala. Vipi vipi nini? Njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo.
Sema.
Eh, mama umesimama chini.
Sisi tunakwambia hana adabu.
Samahani.
Eti hivi nasikia una mimba. Jamani, mimi mwanzo nimefurahi. Ni kweli una mimba?
Ndio.
Oh.
Kweli. Nilimwonyesha mama.
Mambo ya kuonyesha. Katika vitu ambavyo nimefurahi ni hicho cha kusikia una mimba. Sasa wifi, mimi nadhani ile tiketi yako ndio imefika sasa.
Ya kwenda wapi?
Ya kutokukaa humu ndani. Wewe huwezi kukaa humu ndani, unaenda kuchukua mimba ya mtu mwingine. Humu ndani kwa nini? Uondoke. Si ndio eh?
Pumbavu mkubwa wewe. Hapo hata aibu hana.
Eh. Na mimba mimi nikuchukua na mimba yako. Unasema uondoke mama.
Hatuwezi kuletea mtoto haramu. Mimi kinachoniumiza zaidi. Leo ya ngapi?
Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa yule Davis ni nani mama ulimuona lakini bwana huyo aondoke bwana hawezi kukaa humu ndani mama atoke twende.
Yaani hapo wewe sasa hivi hapakufai. Hapakufai kabisa safari. Watu kuletea watoto haramu. Leo mwanangu ya ngapi amefariki, alafu leo unaambia una mimba. Unatia uchungu, unatia hasira.
Alafu mama lilivyokuwa linafiki linavaa mpaka na nguo nyeusi linakaje humu ndani liondoke tu bwana. Ah. Wewe vipi wewe?
Mama.
Toka kwa babako nani?
Mama nini?
Babako nani?
Nenda kakusanya uondoke. Utoke humu ndani.
Ndio kutaka kwa haramu ndani ya nyumba.
Mimi mwenyewe nashangaa yani. Utoke humu ndani sasa hivi yani.
Ni mama. Mimi tangu nimeolewa na mume wangu sijawahi kuzini jamani.
Ila baada ya pale ukamchukua Davis ndio kama bwana yako.
Jamani, sijawahi kufanya hivyo mimi.
Ndio. Ah ah. Kapange ngoma siongee mbona ulivyo nyamaza?
Sasa mimi naongea kitu gani? Huyu mnafiki. Wewe, sikiliza, huyu mtoto wa haramu kumebeba. Fanya nenda kwenu. Eti na mimba. Mimba nani? Miaka yote hii umekaa, hujaangua, hujahamikwa, hata hospitali hujapelekwa kuhusu mimba. Mama, usiku na haya. Mwangalie ule uso. Nataka kuniua tu. Na mwanangu ngapi? Mwanangu ngapi leo?
Wewe ndio ulivuruga ndoa yangu, na wewe ndio uliyekatiza uhai wangu. Ulifanya jitihada zote ili kuweza kuvunja ndoa yangu na kufanya ufitini mkubwa katika familia yangu, na bado kuridhika, ukaamua kuiua nafsi yangu, ukaamua kuiua ndoa yangu, ukaamua kuutoa uhai wangu. Naomba nikwambie kitu kimoja, nafsi yangu inahitaji kupumzika, na itapumzika endapo wewe utasema ukweli kama wewe ndio ulimuua.
Mume wangu, ilikuwa sio nia yangu kuwa wewe. Ilikuwa nia yangu ni kumuua tasa wako.
Mke wangu ana kosa gani mpaka kutaka kumdhuru? Kosa lake ni lipi? Ana kosa gani? Utanielewa. Nadhani umenielewa. Acha hofu.
Lakini mbona uniache nikapumua?
Na wewe mbona hukuniacha niishi duniani?
Slim, lakini wewe umekufa.
Nimekufa kwa mtazamo wako, na huwezi kuniona kama vile unavyofikiria, lakini nafsi yangu bado ipo duniani.
Yaani wewe una kichaa wewe. Yaani wewe kila ukikaa Slim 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 Slim. Hivi wewe unajifanya una uchungu. Hebu leta
Kwa nini? Yaani nimemuona Slim alafu nakuja namuona Linda. Kutakuwa kuna mchezo unacheza. Au anataka kunigeuka.
Pole sana shemeji. Kwa hiyo wanataka kudhulumu na mali zote wampe mke mwenzako?
Yaani shemeji, hao watu unajua mimi hata siwaelewi ni wa aina gani. Yaani hata huyo Mariamu ambaye kwa kipindi Hicho alikuwa yeye ndio kipenzi chao. Hawataki hata kujisikia. Yaani wamemgeuka kila mtu hapa. Wanachotaka wao ni mali kama mali. Yaani yeye mama pamoja na Jennifer.
Kwa hiyo na vipi kuhusu hiyo mimba? Umeshawaambia?
Nilimwambia mama, lakini majibu niliyopata ni yale yale tu majibu yake. Ni kashfu, kanisonya. In short ya kutaka kusikiliza nini ninachomwambia.
Sasa mimi nadhani twende kwa mwanasheria. Au unaonaje? Na mimi pia nitakupigania bega kwa bega. Nitakusaidia kila kitu. Kwa hiyo wala usiogope kuhusu maswali ya kule nini. Yote hivyo nitakusaidia shehe. Unajua nafanya hivi sababu kwa nampenda sana pacha yangu. Yule ndio kwa kila kitu kwangu. Wewe wala usijali.
Nashukuru shemeji yangu.
Yaani ila kama nilivyokuambia, tukienda kwa mwanasheria kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Okay, shehe.
Mmeona hakuna sehemu nyingine ya kuweza kufanyia maasi mpaka mje mfanye humu ndani. We.
Hivi ni tabia gani hii ulioianzisha? Hivi kweli unaingia chumbani kwangu, unafungua makabati, unachukua nguo zangu, viatu vyangu. Hebu angalia umetoa blausi yangu, viatu vyangu. Tabia gani?
Kwa hivyo unaumia sana mimi kuvaa hizi nguo. Hebu subiri. Si ndio? Subiri. Mama. Njoo, njoo, njoo.
Una nini?
Njoo huku. Hawa, alafu unasema mzee. Hawa. Mama, wageni wako hawa hapa.
Shasta, huyu nani? Kafuata nini?
Mama, leo umfahamu shemeji Davis?
Mama, sasa ndo unaanza kuuliza huyu si bwanake?
Baba ndio mmeshirikiana kumuua mwanangu kwa sababu uingie ndani ulisi hivi vitu. Mmeshirikiana, kwa hiyo unapanga kuniua na mimi, si ndio?
Hey.
Mama kona wewe, toka hapa. Toka usokuwa na haya wewe. Mshaje kwa toka na nisikuone kwenye nyumba.
Punda.
Unataka kuona mtu utaanza kufa wewe na hilo mimba lako.
Ndio.
Mamako nani? Mimi mamako kunifanya unataka kuniletea hawala ndani ya nyumba. Kinyago wewe. Umeokota huko umeleta hapa. Unaambia na mali mama niachia. Hizi hazikuhusu. Hakukuachia mimba, hakukuachia leo, leo na mimba na
Mama, sasa unaanza kumwaga radhi tena.
hapa hapakufai. Mimi nasema hivi, naifanya ondoka. Umu utaondoka. Ina maana mwanangu makokuku na kwenda kuolewa.
Mama, sasa mbona sasa? Mimi humu ndani sitaki misiba. Sasa humu ndani
Nataka kujua. Sasa nataka kujua.
misiba mimi sitaki. Sitaki watu walie mama. Twende mama.
Niambie wewe mrembo wa Yesu. Yaani kila ukiamka na Biblia, kila ukilala na Biblia, lakini ufanikiwe hata kupata ujauzito. Huna watoto, huna nini. Huyo Yesu unamwabudu anakusaidia nini labda? Alafu sijui sijaiona mtu anayefukuzwa anang'ang'ania kwenye nyumba ya watu. Hujawasikia kina mama walivyoongea? Kwa hiyo utaondoka lini?
Sababu yeye kuondoka, ila wewe ndio unaweza kuondoka kwa sababu ni muuaji.
Lakini Slim, sikufanya makusudi kukuua, ilikuwa sio nia yangu kukuua wewe. Nia yangu ilikuwa kumuua huyu tasa wako na si wewe. Naomba unisamehe.
Unasemaje wewe?
Shasta, naomba unisamehe. Shasta, naomba unisamehe maana sielewi hata nilichokuwa nakiongea.
Maria, usishike.
Naomba
Kwa hiyo wewe ndio uliomuua mume wangu?
Maria.
Maria, usishike.
Shasta, naomba unisamehe.
Yaani kwa kweli shemeji, mimi hata nimeshindwa kuelewa. Sijaamini kabisa nilichokiona kwa yule mwanamke wala kukisikia kwa masikio yangu. Yaani huwezi amini mwanamke amekiri kwa mdomo wake kwamba yeye ndo kamuua Slim.
Eh?
Kabisa.
Yeye mwenyewe.
Haki ya Mungu, yule mwanamke kaniambia kwa mdomo wake kwamba yeye ndo kamuua Slim.
Sasa ila sehemu sijali, kwa sababu nimeshaongea na mwanasheria na let me call him.
Tena umwambie kwamba yeye ndo kasema kwa mdomo wake, yaani yeye mwenyewe Maria ndo kaniambia kwa mdomo wake kwamba kamuua Slim.
Hello. Ya, nadhani naongea na bwana Bernard. Ndo nipo kwa mke wa marehemu hapa. Ya. Okay. Sawa sawa. Baadaye. Shemu.
Okay.
Amesema twende ofisini kwake.
Kwa hiyo atatusaidia pamoja na
Ya, atatusaidia sana. Kwa hiyo tusichelewe. Kabadilishe nguo ili mpaka tufike huko tunapata taarifa.
sawa, hakuna shida shemeji yangu, nashukuru Mungu akubariki. Mungu akuzidishie.
Hii dunia. Shemu sijali.
Unasemaje baby wangu?
Mama uko jikoni, mbona kueleweki sasa leo?
Sasa kwa najua house girl.
Sasa mama, hapo house girl ni nani kati ya watu wawili?
Unajua Shasta si ndo house girl. Baada alibadilisha kazi. Ile tangu mwanzo nilipokutania Shasta house girl. House girl anafanya kazi benki.
Sio siku nguo zake zinavyopendeza hivi. Nimechukua nguo zake zote nimeshazibana bana. Mimi sasa hivi nakwambia sasa hivi uongo mamangu. Nimeshachukua zote.
Na mimi utanichukulia na madira mengine.
Basi nimekupa yale matano.
Niongezee yako mengi.
Basi subiri. Leo akiondoka tunaingia.
Sawa sawa.
Alafu zile nguo za kaka Salimu. Nataka nikampe bwanangu.
Sawa sawa. Ni bora ukampe bwanako mara 10 kuliko ukimwachia huyu mtaila huyu, atampa yule hawala yake.
Umeona eh?
Ah.
Kwa kweli bwana nikampe bwanangu kwa sababu alikuwa akivaa naona nina demu wa maana.
Sawa sawa.
Ila kitu kimoja mama, nataka nikuletee mjukuu wake zuri. Hili tatizo. Hili tatizo.
Wewe.
Mama, sina naomba.
Na nini bwana kupiga kelele hapa? Wewe. Babu taratibu bwana wewe. Ah. Kakwambia nani hapo mambo kuja kubeba mimba hapa? Wewe mjinga ni.
Mama.
Bwana njoo.
Ongeza nyingine na
Ukuambiwa kuja kuzaa hapa. Hapa hataki mtu azae. Hebu nyanyuka, nyanyuka, jikaze. Jikaze dada. Unalegea nini? Mamako yuko wapi hapa? Toka.
nyanyuka basi.
We, unamlekea nani mamako mzazi hapa?
Jikaze bwana. Hicho ndio kilichokuleta hapa eh. Kuja kuzaza na watoto. Hebu twende.
Nauma mtoto mama.
Pole mwanangu, pole pole. Utapona tu. Utapona.
Sijui mama, mwanangu amekufa.
Utapona. Pole mwanangu, utapona mwanangu, pole.
Mama, namfuata mwanangu.
Hapana mwanangu, utapona, kazi ya Mungu tu, pole.
Unatakiwa kusema ukweli ulivyo, mara siku zako za kuishi duniani zimekwisha.
Slim, ukweli ndo huo mume wangu.
Haitoshi, unatakiwa kusema ukweli ulivyo kwamba wewe ndiye ulioniua na wala sio Shasta.
Sawa mume wangu, nitaambia ukweli.
Wewe ukweli gani? Eh? Maria.
Mama, Linda,
Ongea.
Shasta hakuhusika kwenye mauaji ya mume wetu.
Kumbe nani kahusika?
Mimi ndo nilimuua mume wangu.
Eh?
Kule kulikuwa sio kumuua mume wangu. Kule kulikuwa kumuua Shasta. Mama, naomba nisamehe.
Oh. Sikusamehe, sikusamehe hata kidogo, umeniulia mwanangu. Bora ungekufa wewe. Umeniulia mwanangu. Bora ungekufa wewe. Bora ungekufa wewe. Bora ungekufa wewe. Unakuniulia mwanangu kwa nini?
Mama, twende polisi mama. Aliyekupenda kote huko.
Linda, Linda.
Kupenda kote huko mama wa Slim, mama niache bwana.
Linda, Linda. Angalia, angalia.
Mama, twende polisi.
Maria, Maria. Maria. Maria.
Twende polisi mama.
Mama.
Kwa chini kwenye gari.
Tumefanya nini?
Mimi afisa wa jeshi la polisi.
Tumefanya nini kwanza?
Ingieni kwenye gari, mtaenda kujua kituoni.
Afande, bado yuko mtuhumiwa mmoja ambaye ndo alomuua mume wangu ambaye ni mke mwenzangu.
Humu ndani kuna mtu mwingine?
Si hatujui kama iko ndani, kama kakimbia, kama kafa, si hatujui. Hatujui.
Nasema hivi, swala lote tutakujua kituoni.
Mama, tumekosa nini?
Ni mkubwa, twende kuingia.
Ah. Hapa sasa unapeleka vile kichwa hivyo.
Tutaenda kujua kituoni. Bwana, tutende.